Chanceline Kabongo from CCC Upanga.
Ah, okay. Yani pale CCC Upanga ndio unakoabudu ama ni sehemu ambayo mtafanyia tu au maadhimisho?
Pale ndio tunapoabudu, tuna ibada pia ya Kifaransa. CCC Upanga pia na ya Kite.
Kuna ibada ya Kifaransa ambayo hiyo ibada ya Kifaransa ndio Kabonga ndio waga anaiongoza, sio?
Yes, kuna ibada ya Kifaransa Ya, tuna mchungaji Kabongo pale anaongoza, ndio, na sisi tuko pale kwa kusapoti pia kazi ya Mungu.
Alright. Uko hapa kwa ajili ya kumpokea nani ama mmekuja kwa ajili ya nini?
Tumekuja kumpokea mtumishi wa Mungu toka DRC Congo, Papa Ari Mulaja, kwa ajili ya tamasha itakapokuwa hapo CCC Upanga Jumapili tarehe 21 kwa ajili ya kusherekea miaka 10 ya ibada ya Kifaransa.
Okay. Siku hiyo ya Jumapili tarehe 26 ni miaka 10 Na hivi toka mmeanza kwanza, mnaanza ni Kikongo tu mlikuwa mnazungumza Kifaransa peke yake ama kuna makabila mengine mlikuwa mnaongea au kwenye neno la Mungu na uimbaji, ibada zenu zinakuwaje?
Ndiyo.
Labda watu wanataka kujua.
Ibada yetu kuwa inaenda kwa lugha mbili. Tunakuwa na lugha ya Kifaransa, tunaweka kwa lugha ya Kiswahili na inafatana na watu aina watu pia tumepokea hiyo siku kama vile wageni. Sometimes tunaweka pia kwa lugha ya Kiingereza. Ya, tunajua kwa mbele ya Mungu wetu hakuna limitation kwenye malugha. Mtumishi wa Mungu Mgwamaka tunaona pia Essence of Worship.
Essence of,
Tutakuwa pia na Next Level Team na tutakuwa pia na First Love, ni waimbaji pia wa ibada ya Kifaransa pamoja na mtumishi wa Mungu Papa Ari Mulaja.
Je connais pas vraiment son nom, mais j'aime bien sa musique. Je crois qu'elle est de Tanzanie. Hein? C'est une sœur. Elle chante.
Asijue jina lake lakini anatambua music yake.
Amenitengeneza huyu baba.
Martha Mwaipaja.
Ouais, j'aime beaucoup cette chanson-là. Vraiment qu'elle soit bénie, elle dégage la joie quand elle chante.
Elle aime cette chanson. Kama naimba naleta utukufu, naleta furaha na
Ah, j'apprécie cela.
Wewe ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji.
Vous êtes un pasteur et puis vous êtes aussi un musicien.
Unawezaje kumanage hivyo vitu na huku unaongoza kanisa, huduma yako ya kuimba?
Comment trouvez-vous cela en train de chanter et puis servir à l'église comme pasteur?
Bon, ce n'est pas facile. On essaye de tout mettre ensemble par la grâce de Dieu, de nous organiser par rapport à l'agenda aussi.
Sio nyepesi, lakini tunajitahidi kuweka yote pamoja na kupitia mwaliko pia.
On sait que tel jour c'est pour chanter, tel jour c'est c'est pour prêcher, et on se prépare.
Tunajua kama siku fulani ni siku ya kuimba na siku fulani ni siku ya kuhubiri na tunajiandaa kwa ajili ya hiyo.
Na hapo kanisani kwako huko Kongo, mimi Ufaransa. Ufaransa ni DRC.
DRC.
DRC. Una katika praise team yako ama kanisani kuna watu gani ambao unaona kabisa hawa hata nikiondoka kanisa halitokuwa na nini, I mean, kutokuwa na ile hali ya upweke? Yes.
Il dit dans votre église ou bien dans votre groupe musical, est-ce qu'il y a des gens à qui vous avez mis confiance même si vous n'êtes pas là et ils peuvent bien s'en sortir?
Ah oui. Ah ouais, il faut toujours qu'il y ait des gens comme ça.
Ndio, inabidi kuwepo watu kama vile.
Il y a des bien-aimés avec qui nous travaillons depuis longtemps et qui peuvent aussi assurer.
Kuna wakaka ambao tunatumika nao kwa muda fulani na wanaweza wakabaki wana balance.
Même quand on n'est pas là, ils peuvent prêcher, ils peuvent organiser les choses.
Hata kama tupo wanaweza wakahubiri, wanahudumu, wanaweza wakafanya mambo yote
L'essentiel est que l'œuvre continue.
ili kazi.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ni kutimiza miaka 10 sio kitu rahisi. Ile siku tunategemea kuanza watu wafurahi na watu wajue ya kwamba mkitembea pamoja na Mungu hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Pili, tunategemea kuona kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu watu kubarikiwa, watu kufunguliwa na wengine kuokolewa, kumjua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Kuna viongozi wengine ambao waamini wachungaji ama maaskofu wengine wa kutoka sehemu nyingine mmewaalika?
Yeah, sisi kama vile unajua tuna mchungaji wetu kiongozi na tuna pastors wengine, bishops wengine ambayo watakuja kusherehekea pamoja nasi Jumapili hii ya tarehe 21.
Okay, mchungaji, mimi nilikuwa na swali kwa sababu mchungaji ametueleza kwamba ibada itakuwa ni ya Kifaransa sasa hivi na mnakuwa mnasherehekea miaka 10 ya lugha ya Kifaransa.
Jumapili.
Labda watu wanahitaji kujua kwamba labda pengine ni Watanzania tu ndio watakuwa wanaingia au ni Wakongo na vitu kama hivyo.
Kama tunasema ibada ya Kifaransa, maanake hatufukuzi watu.